Okay, huenda ikawa ni scenario ya kushangaza ama ya kushtua kwa timu ama klabu ya Simba Sports Club, huku watu wengi wakiwa wamebaki na maswali ni vipi jambo kama hili linatokea mara moja kwa mpigo na linatokea kwa watu muhimu katika kikosi cha Simba Sports Club, ambapo hapa tuna ufahamu umuhimu wa safu ya ulinzi ama umuhimu wa Jean Baleke katika safu ya ushambuliaji, ambapo umuhimu wa Inonga katika safu ya ulinzi unajulikana kabisa fika. E bwana, nipende kukushukuru kwanza wewe ambaye usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, maswali mengi yalikuwa ni kuhusiana na Henock Inonga Baka Varane, beki kisiki pamoja na mshambuliaji machachari, mshambuliaji hatari Jean Othos Baleke kuondoka kambini. Watu wengi wakawa wanajiuliza sababu za wawili hawa kuondoka kambini ni zipi? Nami nimekusogezea sababu ambazo zimewafanya wawili hawa kuondoka kambini, ambapo tunafahamu Simba Sports Club wana kibarua hivi karibuni cha kuikabili Wydad Casablanca katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Jean Othos Baleke inasemekana kwamba ameenda kushughulikia matatizo yake ya kifamilia, huku Henock Inonga Baka Varane yeye akiwa ameelekea nchini DRC Congo kwao kwa ajili ya matibabu, ambapo ametetereka kidogo kiafya kwa mujibu wa uongozi wa timu ya klabu ya Simba Sports Club. Ni yapi maoni yako? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa wingi. Nipende kukushukuru wewe ambao usha subscribe, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii. Asante sana, I'm out. Ciao.